Shomari, jukumu langu la kwanza ni timu, alafu la pili linafuata mimi. Kwa hiyo ninachoangalia sasa hivi naweza kusema hivi pressure hakuna kwa sababu mwalimu ametuandaa ndani ya uwanja na nje ya uwanja, na mwalimu ametuandaa kifiziko na kiakili pia kuweza kuelekea katika mchezo huu, kwa sababu tunachotaka kwenda kukifanya kurudi katika ile hali yetu si kitu rahisi. Kwa hiyo ni lazima ujiandae kiakili na ndani ya uwanja. Kwa hiyo hicho mwalimu amekifanyia kazi na imani kinaenda kufanya kazi kwa sababu ya vile tulivyojiandaa. Nachukua jukumu hili kuweza kuambia wanachama wa Simba na mashabiki wote wa Simba na mashabiki wote wa mpira wa Tanzania. Sisi kama wachezaji na sisi kama timu ya Simba tumejiandaa vizuri kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho, lakini tunahitaji sapoti yao kubwa na tunahitaji waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kutupa sapoti, kwa sababu tuna imani sisi kama wachezaji sapoti yao inaweza kutupa nguvu zaidi ya kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho.
Two last questions.
Tulichokuwa nacho, tunafuata strategy ambazo mwalimu ametuandalia kutokana na wapinzani wetu jinsi walivyo. Kwa hiyo tunaenda kucheza mchezo wa kesho kwa ajili ya kuweza kutafuta pointi tatu, lakini tukiwa na tahadhari kwa ajili ya timu ya Vipers wanaocheza counter attack. Kwa hiyo hiyo strategy mwalimu ameshaiandaa vizuri na jinsi ya kuzuia na vile vile kuweza kushambulia na kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Naweza kusema kwamba tumeanza vibaya katika msimu huu kwa kuweza kupoteza michezo miwili mfululizo, na miaka ya nyuma tulikuwa tujaanza hivyo kidogo, kwa sababu tulikuwa tunapata ushindi nyumbani, tunaenda tunapoteza mechi za ugenini, lakini sisi kama wachezaji tumejiandaa kuweza kurudisha ile hali ambayo tulikuwa nayo nyuma. Si rahisi, lakini sisi kama wachezaji tunajua jukumu tuliokuwa nalo ni zito na tunaenda kulifanyia kazi na litaweza kuwa.